Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wetu wa BeaTV, tunakutana hapa kwa mara nyingine kwa ajili ya kupeana zile updates na habari ambazo zinazidi kujina kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tunagusia masuala mazima ya kimichezo, lakini pia huku tukiangazia kwenye dirisha hili dogo la usajili juu ya vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Kwanza usajili kwa kasi kweli kweli. Mnyama Simba ndiye ambaye yupo kasi kweli kweli kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni wazuri, kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni bora kweli kweli, ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kwenye hili dirisha hili dogo la usajili, au sio bwana? Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni wachezaji wapi ambao tayari washajiunga na kikosi cha mnyama Simba au ni asilimia chache kabisa kujiunga katika kikosi cha wana Simba, katika kikosi cha mnyama Simba. Lakini pia ni tetesi ambazo zinazidi kujina kutenda sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya wachezaji kujiunga na kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusia unikombe usipite bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Bwana, nikwambie tu kwamba nikupe mchongo pesa, ni kwamba ligi mbalimbali ulimwenguni kote zinaendelea. Leo kuna mchezo mzito kweli kweli, Tottenham Hotspur dhidi ya Liverpool, mnyamba ambayo inaongoza le msimamo wa ligi mpaka hivi sasa ipo dimbani. Lakini pia Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini pia La Liga kuna Real Madrid dhidi ya Sevilla. Leo ni michezo mizito kwelikweli, michezo mingi inaendelea. Hivyo sehemu sahihi ya kuweka mkeka wako au ya kusuka mkeka wako sio mahali pengine, ni Wasafi Beti, kubwa la kitaa, kubwa la mabingwa, kubwa la makubwa Dangote kwelikweli. Unaweza kuweka mkeka wako kuanzia shilingi 1000 na kuweza kuingia kwenye draw ya kushinda hadi milioni 20 kwenye kubwa kuliko kwelikweli, kubwa la mabingwa. Ni kwamba kwa taarifa ni kwamba klabu ya Simba Sport Club ipo kwenye hatua za mwisho kwa kuhakikisha inapata saini ya nyota wa kimataifa wa Uganda Allan Okello. Ni kwamba tayari viongozi wa Simba Sport Club wameandaa ofa ya kupata huduma ya kiungo huyo anayecheza katika klabu ya Vipers United, na Okello ndio chaguo lao na wanaamini kwamba ataenda kuongeza kitu katika eneo la ushambuliaji katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Muda wote kuanzia hivi sasa Simba watatuma ofa ya kupata huduma ya nyota huyo raia wa Uganda, mwamba ambaye anakipiga katika kikosi cha Vipers ambaye inashiriki ligi kuu ya Uganda. Simba katika dirisha hili kubwa, katika hili dirisha dogo la usajili wanapambana kuhakikisha wanapata kiungo wa viwango vya kimataifa ili aje kuongeza nguvu katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kutokana na pendekezo kubwa zaidi la kocha Fadlu Davids, kocha wa mkuu wa klabu ya Simba Sport Club. Lakini pia usajili mwingine babu kubwa ni kwamba klabu ya Simba ipo mbioni kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Fountain Gate Edgar William ambaye amekuwa na mwenendo mzuri kabisa kwenye ligi kuu msimu huu 2024-25 akiwa tayari akiwa tayari amefanikiwa kupachika mabao matano mpaka hivi sasa na kumshawishi na kuushawishi uongozi wa klabu ya Simba kupambana kuinasa saini yake kwenye dirisha dogo la usajili, huku mazungumzo yakiwa mwishoni kabisa ili mambo huyo aweze kutua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Usajili wa Edgar William unafanya uwepo wa Valentino Mashaka kuwa na mashaka, huku kukiwa na taarifa ndani ya klabu ya Simba kwamba umepanga kumtoa kwa mkopo Valentino Mashaka. Edgar William alimaliza katika kama mshambuliaji kinara msimu uliopita kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo ligi kuu ya NBC Premier League Championship ambapo alifunga mabao 21 na kusaidia Ken Gold kupanda kwenye ligi kuu msimu huu wa 2024-25. Edgar William kutua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club, mwamba ambaye alifanikiwa kufunga mabao 21 katika ligi kuu ya Championship, yani NBC Championship katika msimu wa 2023-24 na kuisaidia timu ya Ken Gold kupanda kuja katika ligi kuu ya NBC Premier League, au sio bwana? Lakini pia usajili mwingine babu kubwa, Simba wamepania kweli kweli kwenye dirisha hili dogo la usajili kuhakikisha inaendelea kuwapa furaha wana Simba, inaendelea kuwapa burudani wana Simba kutokana na timu hiyo kuanza vizuri kabisa na vyema zaidi katika msimu wa 2024-25. Ni kwamba Simba wapo kwenye mazungumzo na mshambuliaji wa zamani wa Medeama mwenye umri wa miaka 24, na huyo sio mwingine ni Jonathan Sowah. Ni kwamba Sowah kwa sasa yupo kwao Ghana baada ya kuvunja mkataba na klabu ya Libya ya Al Nassr, hivyo kwa sasa ni mchezaji huru kabisa. Singida Black Stars nao wanamendea mendea, bila kuwasahau mabingwa watetezi Young Africans nao wanamhitaji, wao wanahitaji saini ya Jonathan Sowah kwa udi na uvumba. Lakini Simba ndio ambao wameweka nguvu kubwa kweli kweli kuhakikisha inamnasa au inanasa huduma ya Jonathan Sowah katika dirisha hili dogo la usajili, kutokana na Simba Sport Club kutokuwa na wachezaji ambao, I mean kutokuwa na mastraika ambao wana uwezo wa kufunga au wanaweza kuwa kufumania nyavu, hivyo wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanapata saini ya Jonathan Sowah, mwamba ambaye alikuwa anakipiga katika kikosi cha Medeama, lakini pia mwamba ambaye amefanikiwa kuvunja mkataba wake na Al Nassr ambayo inashiriki ligi kuu ya Libya, mwamba kutoka Ghana mwenye umri wa miaka 24 kutua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Simba ipo kasi kweli kweli, Simba ipo spidi kweli kweli kuhakikisha inasajili wachezaji ambao ni wazuri, kuhakikisha inasajili wachezaji ambao wana kiwango bora na kikubwa zaidi, ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Nguvu ya kocha, nguvu ya bosi wa Simba Sport Club Mo Dewji inawafanya wana Simba wazidi kupata furaha, anataka kuwafanya wana Simba wazidi kupata burudani kutoka kwenye kikosi chao cha mnyama Simba Sport Club. Simba wa mwituni, Simba mnyama anaendelea kuwapa furaha wana Simba, hivyo anapambana kwelikweli kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni wazuri, wachezaji ambao ni bora kwelikweli, ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Tunaishia hapa na nguvu ya Wasafi Beti, beti ya kijanja kwelikweli, beti ya wana na wana. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kwamba nikusii usipite bila kubonyeza neno subscribe.